Bwana asifiwe. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Lulu Raymond.
Sema mimi Lulu.
Mimi Lulu.
Thamani yangu inaongezeka kama jina langu lilivyo kuanzia leo.
Thamani yangu imeongezeka kama jina langu lilivyo kuanzia leo.
Naona shetani amekuwa anaiba uchumi wako kwa muda mrefu sana.
Kweli, kweli, kweli kabisa.
Unapoteza pesa. Na muda mwingine unaweka vitu mahali unasahau tumeweka wapi.
Kweli kabisa.
Mungu ananiambia kuanzia leo mikono yako inaachiliwa. Toa miwani. Toa miwani. Jana masora dia so. Naomba anointing oil. Mama niangalie. Unakaa na nani nyumbani?
Nakaa mimi na mume wangu na yuko kazini.
Yuko wapi mume? Mungu ananiambia the reason behind wanakupiga uchumi wako kwa sababu Bwana aliweka ndani yako karama na huduma ya kusupport watumishi. Ninaona kuna watumishi wengi umewabeba sana.
Kweli
Miaka mitatu iliyopita wengi wengi. Mimi sikufahamu. Sikufahamu. Adui alipoona mikono yako imeumbiwa kusupport kazi ya Mungu akasema nitaifunga. Na ninaona uchumi wenu baada ya kupanda juu umekuwa kwenda chini.
sana sana.
Uko tayari uchumi wako urudi juu?
Niko tayari mtumishi.
Utatukumbuka au utatusahau?
Ndio, ndio kabisa. Hapana, hapana mtumishi, hata Mungu anajua.
Nyosha mikono namna hii. Hawa watakuwa mashahidi hawa wanaokutazama hapa leo.
Kweli.
Naona jina lako linakwenda kuinuliwa juu sana ya anga la Mwanza.
Amina, amina, amina.
Na baada ya hapo utainua huduma nyingi hapa Mwanza. In fact, Mungu ataanza na mume wako pia, atampa promotion.
Amina.
Kwa sababu ninaona mtu mmoja ambaye ni boss serikalini, ninaona wana discuss, wanasema huyu mtu amefanya kazi kwa uaminifu sana.
Amen, amen. Kweli.
Tumsaidie, tumpandishe. Tumpandishe, tumpandishe.
Kweli.
Mungu anakwenda kumuinua mume wako.
Kweli.
Baadaye atafuata wewe.
Walikuwa na discuss muda mrefu, wanabishana tu.
Wanabishana muda mrefu. Sasa sisi tunaingia kwenye mahakama ya mbinguni. Ngoja niwaambie kitu kimoja. When a prophet akiingia kwenye ofisi in the spirit akagonga muhuri, tap. It's over.
Oh, my God, my God, my God.
Kama kwa itakuwa it's over. Mzangu hata nielewe. So leo tunabadilisha mashauri yao kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Taja jina la mume wako. Taja jina la mume wako.
Raymond Joel Mariki.
Raymond, Bwana anakupitisha.
Amen.
Alichokipitisha Bwana hakuna mwanadamu ukipinga. Na hii nguvu ya Mungu mpya mke wako anakuja nayo nyumbani kwako. In Jesus mighty name. Take it. Mwache hapo.